Supu juzi jana tumepiga supu ya ngamia Dar es Salaam.
Yeah.
Maneno yakawa mengi bwana, supu mnakula Dar peke yake. Hiyo watu wamesahau tulipiga supu Mbeya, si ndio? Tulipiga supu sijui Mwanza, tulipiga Bukoba, wote tumepigwa supu.
Pemba.
Pemba pia supu tumepigwa. Tukasema hapa Unguja tusipaache tu.
Mm.
Sababu unajua hii furaha ya Yanga ni kama ile unasema ile kizungu cha present continuous tense. Unajua maana yake?
Sense. Mm.
Unajua nini?
Mm. Sense.
Uliopo unaendelea.
Kwa hiyo furaha ya Yanga ni furaha iliyopo inayoendelea.
Alafu jada hujauliza wewe.
Yaani furaha inaendelea mpaka mwezi wa 9 huko.
We.
Unaelewa? Kwa hiyo tukasema na hapa Unguja kwa siku ya kesho watu pia hawanywi supu.
Mm.
Ndio bwana, mkurugenzi akaandaa matawi ya hapa, kaja na mpango mzuri ili wana Yanga wafurahi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kesho saa 3 kamili asubuhi hapa nje kwenye uwanja wa Amani hapa kutakuwa kuna supu tena.
Mm. Asubuhi.
Tena hapa nje Amani. Kwa hiyo kama kuna mtu kaamka asubuhi anataka kuja kukata tiketi, yeye aje na chapati tu.
Mm.
Supu ya nani sasa?
Ngamia, ng'ombe.
Nyama gani?
Huku sasa kuna vitu vya huku. Huku tumecheza na bahari, tumecheza na bahari.
Mm. Pweza pweza.
Cheza na bahari huko, seafood, cheza na bahari.
Seafood. Mm.
Kwa hiyo kesho asubuhi hapa uwanja wa Amani watu wote waje kwa ajili ya kuingia. Furaha ni furaha endelevu. Kwa hiyo tumesema Unguja kwa siku maalum, mkurugenzi ameliandaa hili jambo vizuri, kwa niwakaribishe wanayanga wote wa Unguja.
Mm.
Kesho supu tena ipo hapa. Sababu Zanzibar wamekuwa na bahati, bango la kwanza limesimama kwenye ardhi hii.
Mm.
Kwa hiyo na supu ya kesho na mimi itakuwa ni supu nzuri ambayo watu wataenjoy.
Mm.
Nataka watu wakija uwanjani ule usiku ule, yani furaha. Mimi hivi Yanga sisi tuna furaha. Yaani mimi nilikuwa ni uwezo wangu hawa Singida hawa.
Mm.
Tungecheza nao asubuhi, yaani tumalizane nao si furaha iendelee.
Kesho.
Yaani kama watuchelewesha na mipango yetu kwa katikati. Unajua kuna mipango endelevu inaendelea hapa. Singida kama